Mbele ni kwamba sasa ni lazima uvalie maski ukiwa katika maeneo ya umma au kwenye gari, liwe la umma au la kibinafsi. Hii ni kulingana na kanuni ambazo zimechapishwa na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, ambapo ukipatikana umekiuka sheria hizo utatozwa faini ya hadi shilingi 20,000 au kufungwa gerezani. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Ilianza kwa Wakenya kushauriwa kuvalia maski na kufumba mdomo na pua, hasa wakiwa katika maeneo ya umma, mtindo ambao unatajwa kuwa utasaidia kujikinga kutokana na virusi vya corona. Sasa waziri wa afya Mutahi Kagwe amechapisha kanuni za kufuatwa zikifanya amri kuvalia maski. Wasafiri wote wanaoabiri matatu, bodaboda, tuktuk na hata magari ya binafsi lazima wavalie maski. Wakenya wanapotembea katika maeneo ya umma yakiwemo afisini au kazini, pia ni sharti wavalie maski, na wasipovaa na kukamatwa kisha kufikishwa mahakamani, ikiwa watapatikana na hatia watapigwa faini ya hadi shilingi 20,000 au kufungwa gerezani kwa hadi miezi 6 au vyote. Na sio hayo tu, abiria katika magari ya umma na ya binafsi sasa ni sharti wasizidi asilimia 50 ya viti vilivyoko kwa gari. Baiskeli hazitaruhusiwa kubeba abiria, ikiwapigwa kwa wanabodaboda wanaotumia baiskeli. Pikipiki za bodaboda hata hivyo zitasalia kubeba abiria mmoja tu. Magari ya tuktuk nayo yameruhusiwa kubeba mizigo, lakini yanapobeba abiria wasiwe zaidi ya mmoja, lengo likiwa kutimiza kutengana. Watakaokiuka masharti haya pia wakiahidiwa adhabu ya faini ya hadi shilingi 20,000 au kifungo cha hadi miezi 6. Haya yanajiri huku idara ya viwango KEBS ikitangaza kuwa ingali kubuni viwango vya kuzingatiwa na watu wanaotengeza maski za vitambaa. Hata hivyo, KEBS imewashauri wa Kenya iwapo watatumia maski za vitambaa lazima ziwe na safu mbili na katikati yake kuwe na kichungi cha kudhibiti viini. Maski hizo hata hivyo zimependekezwa zisafishwe kwa sabuni na maji. Sam Gituku, runinga ya Citizen.